Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempigia kampeni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile ambaye anagombea kiti cha ukurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO barani Afrika, ambapo pia anachuana na wengine akiwemo Dr. Richard Mihigo wa Rwanda, Ibrahim Sos Fall wa Senegal pamoja na Bureima Hama Sambo wa Niger. Wote wamekuwa proposed ama wamependekezwa na nchi husika. Kwa hiyo kwa Tanzania aliyependekezwa ni Dr. Faustin Ndugulile ambaye sasa ndo maana Rais Samia amempigia kampeni kwamba achaguliwe, akieleza pia sifa zake, kwa nini anafaa kuwa director wa WHO barani Afrika. Sasa Faustin ameshare hiyo video ya Rais Samia akimpigia kampeni na ameandika, kwa kuzingatia kikao cha 74 cha kamati ya kanda ya WHO Afro kinachokaribia kilichopangwa kufanyika Brazzaville, Jamhuri ya Kongo kuanzia tarehe 26 hadi 30 Agosti 2024, ningependa kutoa shukrani zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha na kwa msaada uliotolewa na serikali ya Tanzania katika kampeni hii. Wakati umefika kwa uongozi wenye mabadiliko, ni wakati wa kuhuisha na kuweka upya WHO Afro. Sasa uchaguzi huu utafanyika katika hiki kikao cha kanda ambacho kinafanyika huko Congo Brazzaville kuanzia jana tarehe 26 kitaenda mpaka tarehe 30 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Tunamwombea kila laheri Dr. Faustin Ndugulile ili aweze kushinda uchaguzi huu na kuiongoza WHO barani Afrika.
I, Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, with great pride and pleasure, wish to introduce Tanzania's candidacy to the post of the Regional Director of the World Health Organization Africa for the term 2025 to 2029. We have endorsed Dr. Faustin Engelbert Ndugulile, currently a parliamentarian since 2010, and also served in cabinet as a Deputy Minister for Health, Community Development, Gender, Elderly and Children, and subsequently as a Minister for Communication and ICT. Throughout his professional career, Dr. Ndugulile has demonstrated strong and effective competence and innovative leadership skills, which undoubtedly will enhance the effectiveness of the WHO's efforts in the African region, bringing about positive changes and improvements in healthcare. Dr. Ndugulile's unwavering commitment to public health and his relentless dedication to improving healthcare systems align perfectly with the WHO's vision and objectives. Indeed, Africa would benefit a great deal from his leadership at a time when the world and the region are facing a myriad of health challenges. It is my firm conviction that if elected, Dr. Ndugulile will make a meaningful contribution to the realization of the WHO's mission to improve the overall health outcomes for the people of the African continent and beyond. Moreover, I believe that if elected, Dr. Ndugulile will advance the collective interests and aspirations of Africa in the World Health Organization. I thus humbly request members of the World Health Organization in Africa to vote for Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Together, we can make a difference for the people of Africa, and we can build a healthier and resilient Africa. Together, we can. I count on your votes and thank you for your support.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.